Mpigie huyo Latifa maana umbea mzuri kupeana. Halo. Nilivyokuwa na moto mpaka matangazo ya Tigo naongea. Eh. Vipi ndugu yangu bwana we? Huyo mama mkwe wako alivyochamba, povu limemtoka. Yaani unaambiwa ameongea maneno, hebu kwanza tuna mali na kumalizia maliza vocha. Njoo tukutane hapa katikati nikuelekeze. Oh, hey, oh. Tumalize vocha yangu mimi. Yaani mama Hassan.
Mimi mwenyewe ndo ninapochoka.
Jamani, yaani mama Hassan wa kuchimba biti, Matema Hassan anamchimba nani biti?
Sio kweli, yani sio kweli, ama zake ama zetu.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Yani yeye kama kaamua kweli ugomvi na sisi, basi ajipange.
Yaani kiufupi tu, yaani sisi bora twende moja kwa moja direct mpaka kwa mama Hassan.
Twende, kwani kwanza tunachomwogopa nini?
Sababu yeye mama Hassan sisi tunachomuogopa kitu gani kwa mfano?
Tunachomwogopa yeye yule bibi kizee.
Eh? Mtu kama yule.
Tunachomwogopa nini?
Ehe, kuhusiana na nini tena tukataka
Tunachomwogopa nini?
Cheke
kidogo kwa kwako.
Tuli
na unafiki wenu.
Na wewe
Kwa hiyo
unafiki wetu kitu gani?
unafiki unaujua vizuri au unaujua sana?
mmekaa mnakaa mna kazi ya kuniongelea. Sasa
Kuongelea,
Tunakuongelea.
nikwambie hivi, kama
tunakuongelea wewe, unataka tukuogope?
Yaani sisi
kuchamba nimechamba,
Hatukuogopi.
hatukuogopi.
dawa jinga
Hatukuogopi. Kwani mama
Wewe
waambiwa
anataka nini huyu?
unatafuta nini? Wewe unataka
Mama
na tripu hii,
kutia mikononi mwa watu wewe.
anataka nini huyu?
na tripu hii nitawafundisha adabu.
Mama anataka nini? Siku hii nini? Masama mshike.
Utamfundisha nani wewe?
Mfundishe nani wewe?
Unamfundisha nani?
Nitawafundisha nini?
Wewe unataka kumfundisha mtu wewe?
Kwenda. Kwenda.
Every day tutakapokutana naye.
Kila siku, yani kila siku itakuwa Mungu.
Yaani hiyo siku hamna hapapoi. Na hapa tumzungukie huyu.
Maana kazoea tumzungukie huku tukapita huku, mpumbavu tutamuumiza huyu.
Kapita hivi. Hebu angalia hapo anakimbia. Hata ana mtu mwenye nguvu anakimbia.
Tafutia kesi.
Mara ni vichekesho. Bibi kachamba. Bibi povu limemtoka. Yaani unapoambiwa wewe kapaniki.
Kisa yale yale maneno tuliyomwambia. Mungu wangu jamani.
Hataki kuzungumzia kitu chochote cha mwilini mwake.
Yule mama sio yeye, uchawi ndio unaomhangaisha.
Mimi sinawaambiaga kila siku.
Kaona kanikosa kwa sababu mimi nimemkataa, nimekuja kwako, ndio maana anatatarika.
Na anatatalika haswa, mama povu limemtoka na mbwana.
Maskini mama.
Kuanzia leo wewe nikome. We, unamkomeshaje mtu mzima mwenzio kwa mfano? Yaani na pale nimekaa tena akome.
Tena akomee yeye, akomee yeye.
Mimi mwenyewe ninapokuambia nimepanic, yani nilikuwa natamani pale niliposikia maneno nimfuate nikamfumue.
Asojielewa.
Ila nikaona bado nitakuwa natafuta kesi. Na hizo 500,000 sina.
Ungemfumua. Maana mambo yenyewe 500,000 siku hizi.
Maka nikaingia kwenye hela, mama mwenyewe 500,000. Sasa hizi nimpige mimi.
Mpaka ukaingia kwenye mkopo leo
Nitafute mpaka nitaandae barua. Kitambulisho chenyewe kimepotea. Sina tafuta eka eka.
za ulimwengu.
Sasa kwa nini yule aseme hivyo na nyie mmekaa kabisa na nyie ndio mlikuwa washashambi nyinyi?
Kwa kweli bwana Mama Salama, sisi utusamee tu. Sisi tunafuata taarifa bwana.
Ehe.
Taarifa gani mnazozifuata nyie na umbea wenu?
Ndio maana hata leo ulivyotuambia bwana tumpigie Tifa twende kwake, tumepiga tunaenda. Sasa hizi tumekutana hapa. Na
Yaani nyie leo ni wa moto, mnataka muondoke na habari za moto moto.
Moto. Yaani yule mama naye jamani, povu lile kumtoka vile ndio nini
sasa bwana.
Nakwambia povu limemtoka, wewe nikome na upenda uchaga wangu.
jamani?
Kuna mtu asopenda kabila lake.
Ha.
Bwana we, mwenzio kule sikawasha tulivyoenda kwao.
Ehe.
Kidogo wavunje kamera zetu yani.
Avunje kamera yenyewe mngemwacha, mngemfumua.
Asa anamfubuaje wewe unamuona wewe unamjua ana uchawi uchawi.
Sasa wachawi sisi tunawaweza.
Ah.
Yule tunamweza sisi peke yetu.
Nyie mna
Yaani mkiliona swala yeye analoliongea labda sisi hatupo. Bora mtufikishie. Yule tunamweza sisi.
Na bwana.
kwa sababu gani? Huwezi kumkomesha kwanza mtu mzima mwenzio. Unaanzaje kumkomesha? Eti yani kome, kome na kama namuona. Alivyo.
Kasema watu wenyewe namsikia nani ananiambia jirani yako yule pale, wewe kabla hujanipigia simu kuna mtu kanipigia simu ananiambia je, una habari? Masalama akakwambia, ngambia aka. Sijaambiwa labda.
Sasa hiyo mimi ndo nahangaika tena kuomba simu vya watu, maana simu yangu haina vocha.
Ndio maana naona simu yako. Nasikia mama povu limemtoka.
Bwana.
Oh.
Sasa ile umemwambia kichwani bwana. Karudi bwana kwako Mama Salama bwana. Nisamee tu bwana.
Kasemaje?
Kasema Mama Salama na wewe bwana, umeunguza nywele kama katani.
Oh, mwenyewe ndo fashion yangu. Sasa hivi ndo habari ya mjini.
Kasema kama sinkamuuliza bwana.
Wewe utakuwa mjini hujaweka bleach, wewe hujakaa mjini bado. Wewe bwana nishtue. Yeye pale alipo nywele zake anaweka bleach zitapuputika zote ziishi. Nimerudi kule kule tena. Bora zangu ngumu Zinachotaka la kichamo kuchambana babu waka narudi kule kule.
Kule kule asikotaka mama Hasani.
Nywele zake zipo kwa laini akiweka bleach zinapuputika zote. Wao ni za kwangu mako dinda mako stamina. Nywele zangu ngumu, bleach inakaa. Hizo nywele zake akiweka bleach atafuta balaa. Ndio hizo kipunyuke.
Kapaniki kama jamani, mama Hasani una paniki nini? Mbona hata sisi tuna nywele mbovu, nywele hatuchani, hatufanye kitu gani wewe kinachokufanya wewe umind kwa sababu tumekwambia nywele zako
Nywele zimekaa stili waya na huyu naye.
Sasa si nikamuuliza hizo katani za Morogoro za Tanga.
ndio hizi hazichaniki hazifanyi nini?
Kanikataa bwana, kaniambia za Upaleni bwana.
Hizo maneno.
Zimekauka. Nikasema Mama Salama huyu namjua mimi.
Hapo nywele zetu wani zimekaa no fashion sasa hivi kujitia uchizi.
Hizi nywele kavu.
Sasa na nyie sio vizuri. Mnamwambiaje mwenzenu mdudu kweli?
Sio vizuri na ndio maana tumeniniliu, lakini sasa yeye anaonekana ana mind sana kupita maelezo.
So mdudu ile kinani cha uchawi.
Mbona yeye ametunanga? Kwa hata yeye akinangwa atulie.
Lakini sio vizuri.
Kuhusiana na nini naona unafiki? Kuhusiana na nini sio vizuri kuhusu nini? Aliposema nywele zangu kama katani na kweli hazina rangi ya katani hizi.
Wewe katani unajifaa umesahau rangi yake au unajizima data?
Sasa mbona mnamsema mwenzenu?
Mbona akasema nywele zangu kama katani na kweli ukiangalia nywele imefanana na katani ikiwa imetoka kuvunwa.
Nasikia akasema ya kwetu yanatushinda, sijui ni nini, hata kama ya kwetu yanatushinda, yeye ya kwake anayaweza.
Ya kwake tunayabeba.
Bwana, mimi napeka taarifa tu. Nimeambiwa Tifa wewe ukai kwenu.
Anakaa wapi chooni?
Nakaa wapi chooni au?
Kasema wewe Tifa bwana, sasa hivi hapa ukitoka tu sasa hivi hapa unaenda kwa Alex, ukitoka kwa Alex tayari umeshapanga mme mwingine tena.
He?
Yaani kwamba nimeambiwa wewe
Yamekuwa hayo.
Yeye ni wa ndoa tu.
tayari umejua hata kukuoa mwaka kesho kutwa.
Yeye ni wa ndoa kama huyo wasanii wake.
Kwa mimi sielewi, mimi nadanga inamaanisha.
Nitaka useme mwenyewe, kasema.
Nakuuliza wewe maana ulivyoniambia ina maana nina ndoa sijui nne hizo ulizonitajia wewe hapo mpaka dakika hii.
Hilo neno ulilosema hilo.
Nadanga.
Hilo.
Kasema huyo mama Hassan, si ndio?
Au nikusikilizishe alivyosema?
Nisikilizishe.
Nikusikilizishe?
Yaani ni kujipaikaika kujifunzia CD4 zake. Akae kwa kutulia.
Kwa hiyo sasa
Yaani akitoka hapa moto tunaenda kuuwasha. Sasa safari tunaenda kumfumua bila kamera, hatutaki ushashambi. Aya ambasada magari ya kwenda kondoa haya.
Kuna dada deki walai. Ndio ambasada magari
Ya kwenda kondoa.
Nakwenda kuondoa.
Irangi. Nye watu. Nye mna Masama mimi nijua tu mitendisho tu kukamata kamata wanga. Kumbe hata hawa ambao sio wanga wanakuletea shida, yani unawakanda kabisa mazima.
Kwani shilingi ngapi?
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi labda nini ambacho mmepanga kuweza kukifanya kwa ajili ya kuji
Hiyo siri yetu behind the scene. Anafuatwa huko kwake, tumechoka. Sio hajapigwa siku nyingi yule.
Mimi unajua siongee, umenichanganya hivyo niambia kwamba anasema sijui nina ndoa kwa Alex, sijui nina ndoa nyingine. Kwamba mimi nimekuwa muolewaji olewaji sijui.
Kwa mind
Karibu.
Na unajua nimemind.
Kuna vitu vinamaindisha.
Mmeenda kumpiga au?
Yaani hili aliishii hapa. Ushachokonoa mambo tena mapya.
Mapya kabisa. Hebu tuzime basi hiyo mada tuiache.
Kwa nini tuuzime?
Haiwezekani. Yaani haiwezekani.
Kwa nini tuuzime?
Tuzime tuiache.
Mimi kwanza naona
Sio kweli.
Na
wananichelewesha twende. Yaani mama Hassan.
Mimi mwenyewe ndo ninapochoka.
Jamani, yaani mama Hassan ya kuchimba biti, Mateba Hassan anamchimba nani biti?
Sio kweli, yani sio kweli. Ama zake ama zetu.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Yaani yeye kama kaamua kweli ugomvi na sisi, basi ajipange.
Yaani kiufupi tu. Yaani sisi bora twende moja kwa moja direct mpaka kwa mama Hassan.
Twende kwani kwanza tunachomogopa nini?
Sababu yeye mama Hassan sisi tunachomogopa kitu gani kwa mfano?
Tunachomogopa yeye. Yule bibi kizee.
Mtu kama yule.
Tunachomogopa nini? Tunachomogopa nini?
Kuhusiana na nini tena tukataka kidogo kwa kwako.
Cheke na unafiki wenu.
Na wewe unafiki
Unafiki wetu kitu gani?
Kwa hiyo mna kazi ya kuniongelea.
unaujua vizuri au unaujua sana?
Sasa
Ongelea,
Tunakuongelea.
nikwambieni, toka
tunakuongelea wewe, hatukuogopi.
Yaani sisi hatukuogopi.
kuchana nimechana dawa jingaetia waambiwa.
Hatukuogopi. Hatukuogopi. Kwani mama anataka nini huyu?
Wewe ndio wewe unatafuta nini? Wewe unataka kufia mikononi mwa watu wewe.
Mama anataka nini huyu?
Na tripu hii nitawafundisha adabu.
Mama anataka nini? Siku hii nini? Masama mshike.
Utamfundisha nani wewe?
Mfundishe nani wewe?
Mfundisha nani? Wewe unataka kumfundisha mtu wewe?
Kwenda. Kwenda bwana. Lione hilo.
Limeliwa.
Kubwa zima halina haya.
Ovyo. Every day tutakapokutana naye.
Kila siku, yani kila siku itakuwa Mungu.
Yaani hiyo siku hamna hapa poi. Na hapa tumzungukie huyu.
Maana kazoea tumzungukie huku tukapita huku mpumbavu tutamuumiza huyu.
Kapita hivi. Hebu angalia hapo anakimbia.
Tafutia kesi.
Ana mtu mwenye nguvu anakimbia.